Of Kenya has threatened to down their tools if the government does not find mechanisms to lower the skyrocketing fuel prices. Now, speaking to the media, the association members claimed life has become unaffordable and are now urging President Ruto to consider the promise he made on the importation of electric bikes to diversify their fortunes in the transport sector.
Hali ya kazi kwa wanabodaboda imekuwa ngumu sana kwa sababu ya mambo ya fuel. Unapata kwamba hawa vijana sisi kama SACCO tulijitolea kusaidia hawa vijana, tukawapea pikipiki, wao wanajimudu kimaisha. But imefika wakati mambo ya fuel imeenda juu sana mpaka hata hiyo biashara imeanza kuwa ngumu. So tunaomba serikali saa hii kwamba waangalie upande wa petrol, wapunguzie mambo ya bei so that hawa vijana wajimudu kimaisha.
Tunaambiwa ni EPRA. EPRA inasimamiwa na nani? EPRA inasimamiwa na serikali. Kwa hivyo EPRA wanafanyia serikali ya Kenya Kwanza kazi. Na mpaka sasa vile tunaongea, vijana wetu wengi wamefungiwa manyumba, wametoroka kwa town, wameenda nyumbani. Wale ambayo wamebaki hapa ni wale ambayo walali kwa nyumba, wanatoroka mapema na wanarudi usiku.
We are going to drop our tools down until the government set a way of even increasing the fuel. Hata kama inaongezwa, inafaa waongeze kidogo kidogo, sio kuongeza mara mingi safari moja. Hii imetu affect sana kwa upande wa biashara yetu. Tunaambia serikali watusikize na wasikize raia pia, kwa sababu business imerudi chini, bei ya mafuta ndio inaenda juu kila siku, biashara imerudi chini sana. Sasa kufanya kazi imekuwa ngumu sana. Yes.
Now to the coast, women from Lamu and Tana River counties are decrying the lack of